Ki Hamisi, mambo vipi?
Naitwa Hamisi Aziz Ki Bernard Morrison.
Eh?
Nimeongezeka?
Hamisi?
Aziz Ki Bernard Morrison.
Huyo Morrison nimemsajili.
Ah, baba mtoto karudi nyumbani. Mtoto karudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Yaani kama ile wale matangazo yao yale.
Eti Aziz Ki amemsajili?
Ah, bado maneno tu ya porojo porojo hizo. Hao ndio zao. Siku zote wanazungumza hivyo, msajili mtu fulani siku ya siku ngoma inaenda Simba.
Anasema Bernard Morrison amerudi nyumbani.
Ah, huyo kichaa acha tu amchukue kwa sababu yule anaumwa, ana matatizo ya akili. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo
Anasema mumchukue ana.
haina shida.
Yule jamaa alienda chuo. Sasa alipomaliza chuo kazi hamna. Hatimaye kazi da Yanga Afrika watu wanatoa ajira. Yes, alisema chuo. Sasa yule jamaa akamaliza chuo kapata ajira Yanga Afrika.
Anasema kwamba
Chuo ndio Simba kwa chuo. Kama ameshahitimu sasa amepata kazi ameenda anaenda Yanga. Sasa
sasa mbona unasema ana matatizo aliyokuwa amemaliza chuo?
Chuo amepata ile tulikuwa tunamvumilia hivyo hivyo, lakini amepona sasa hivi kidogo ndio amekwenda kule, tumemruhusu aende.
Sasa huyu muhitimu aliyehitimu katika chuo cha Simba anakuja kufanya nini Yanga?
Yanga inakuja kuimarisha kwa ajili ya kimataifa, na yule alikuwa ni mchezaji wetu. Sema mke wako akikusaliti, akikuomba radhi, mrudishe. Sisi tunamrudisha Bernard Morrison, tuko vizuri kiuchumi, tuko vizuri kipesa, tuko vizuri kimsemaji, tuko vizuri kimakombe. Yanga Afrika sasa hizi tunakuja kurudisha kila kitu. Himaya ambayo ilipotea tunairudisha. Haji Manara namshukuru sana.
Eh bana, anasema himaya iliyopotea anairudisha. Wewe unazungumziaje hili swala?
Ili mimi nafikiri hawa, nafikiri msimu huu ndio mwisho kwa sababu usajili tunafanya sasa hivi sisi ni mkubwa sana. Kuna mtu anaitwa Manzoki, nafikiri huyo muda wote anatambulishwa. Kuna mtu anaitwa huyu Moses Phiri, wenyewe unamjua. Kwa sababu kuna clip moja wanayo walichezaga ile mechi ya kirafiki, nafikiri hata ukiangalia wanajua kwamba kazi yake anafanya nini yule Phiri. Kwa hiyo ni hawa sasa hivi tumwachie kwa sababu kutokana na ujue hii ligi ukisema kwamba yani muda wote kwamba tu wewe wale kutufaa kama kwa nani kidogo furu kwamba tumewasaulisha fulani hivi, lakini msimu huu unaanza huu na ukisha kwa vyovyote hawezi kubeba kombe lolote hawa.
Eh bana, Mayele kapoteza.
Mayele hajapoteza, Yanga bingwa. Mayele hajapoteza. Ufungaji bora ni bahati. Mayele hajapoteza na magoli 16. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa magoli aliyopata. George Mpole ka Mungu kamsaidia akapata goli 17, penalti 5 na magoli yake 12. Mayele kapiga goli 16, penalti moja akakosa. Ni steka bora.
Wewe unazungumziaje hili anasema?
Huyu Mayele ni mtu wa kawaida sana. Huyu alijawa sifa, akawa anajinadi sana, mara anashangilia hivi na hivi. Kwa kweli kwa tukio hili la leo nafikiri hata wao wenyewe wana Yanga hii sherehe kwa kweli kwao haijakaa vizuri, imewaharibia kisaikolojia.
Eh bana, nikukatishe. Wenyewe watani wenzako wanasema kwamba wana Njombe, Mbeya, mpaka SONGEA, wana hiyo style ambayo umeifanya wewe.
Ndio. Ndio. Ah, hiyo hakuna style hiyo. Yaani hiyo style hakuna kitu kama hicho style hiyo.
Ipo wanasema hiyo.
Style hii ni yaani hapa habari ya mjini sasa hivi naweza kusema huyu dogo George Mpole yuko vizuri. Huyu Mayele hana lolote. Yaani naweza nikasema kwanza CV zake zimeshaharibika mpaka sasa hivi. Ile leo kwa jinsi sherehe zao walizofanya na basi lile la kukodi, ilibidi leo hii na huyu jamaa awe mfungaji bora kusudi mambo yanoge. Kwa vyovyote wana Yanga wote kwanza kisaikolojia sasa hivi hawako sawa kutokana na hali hii ya Mayele kutokufunga leo. Kwa hiyo naamini Mpole atabaki kuwa Mpole na Mpole ni Simba miaka miwili kwisha.
Unasikia hiyo?
Baba, shuleni angekuwa na faulu mtu mmoja. Shuleni angekuwa na faulu mtu mmoja, madarasa angekuwa hapa tupo. Lakini George Mpole na Mayele shule hii shule moja sawa.
Yaani hiyo anamaanisha nini hapo?
Ama shule moja, Mpole ni habari nyingine. Huyu mtu wa kawaida sana. Yaani huyu naweza kusema hivi kwa sababu sisi mwaka jana tunachukua kombe top scorer kwa magoli 17 John Bocco. Mfungaji wa pili kwa nani huyu Mugalu. Kwa hiyo Mugalu na huyu Mayele nafikiri sawa tu. Ni mtu wa kawaida sana. Kama tu Mugalu. Kwa hiyo huyu hawezi kuongea chochote.
Galu na Mayele mtu
Baba, kwanza atakuwa ananikosea, ligi yetu imeisha. Beki wao na goli lakini steka lao halina goli hata hili moja. Yani yule Mugalu baba ana assist kugongesha nguzo, maana sasa ngoja nimwagike.
we striker gani ana?
Mugalu baba alijitapa sana wa jamaa. Kwanza Simba, yani kumsifia mke wa mwenzako ni udhaifu. Simba kaoa lakini anamsifia mwanamke mwenzake ni udhaifu. Leo hii Simba wanatoka kwenye njia kwenye timu yao bovu, na leo amembeba kocha ana likaptula likubwa kama ile wa kwetu ile. Pati sijui
Ah, lolote huyo.
Lakini wanataka kumhamisha,
nani yule kocha?
Nani Mpole.
George Mpole. Kwanza si hataki wachezaji kama wale, tumeozesha sana wengi Jangwani. Ngushi, Nkane, sijui nani, wengi tumeozesha. Simba steka kama yule Mpole Kama Mpole Yanga Afrika hatumtaki, sisi tunataka masteka ambao wanakuja kufanya kazi Yanga. Tunambeba Bernard Morrison, tunamleta Ali Kibanda, tumemleta bwana Bena nani huyu steka wetu mwingine Kambole. Kwa hiyo si Yanga Afrika tunakuja kuimarisha zaidi, hataki masteka walionenepa.
Mtani Kambole unamzungumziaje Kambole?
Huyu Kambole kwa kweli huko ligi yao South Africa ndio wamemwacha. Unajua kwanza lazima ujiulize. Kule amecheza mechi 52 na goli 2. Kwa hiyo kiujumla tu jamaa sasa ameshakwisha. Hana msaada wowote. Naona kwa hiyo yani wakisema wamekurupuka tu. Lakini kuna mimi nawahakikishia kabisa kuna mtu anaitwa Phiri, wanajua hilo. Wanajua kabisa, sio mjadala. Huyo yani huyo Phiri unaposikia Phiri ni habari nyingine. Huyo Aziz Ki huyu ni porojo porojo tu.
Hebu muulize Hamisi kama anamjua Moses Phiri.
Unamjua Moses Phiri?
Sasa baba ngoja namjibu.
Unasikia mzee? Huyu hata nimkumbushe huyu Moses Phiri, kuna mechi moja alikuwa anacheza na Zanaco siku ya Mwananchi.
Ndio.
Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Kapumbu, aliwapiga goli wale Moses Phiri, na yule Phiri aliwasumbua sana.
Sio Fili.
Na clip zote wanazo, na unamjua, na unajua wanamtaka lakini
Kaka, amemsajili mchezaji kwa ajili ya kumpiga chenga Bakari Nondo Mwamnyeto. Sisi tumemsajili Yanga mchezaji kwa ajili ya kupiga akapiga bao mbili Aziz Ki. Ndio maana mimi leo najiita Hamisi Aziz Ki. Hatusajili mchezaji ambaye amepiga chenga Bakari Nondo, amempiga chenga Litombo Bangala. Light tungekuwa sisi Yanga Afrika tungesajili mchezaji ambaye
Nini?
tulia.
Nilijua kuna mtu
Nyie watu
tulia kwanza
anapanga.
wadogo sana, tulia.
Saddam, tulia Saddam na tungesajili mchezaji ambaye
Makolo! Makolo!
Acha jazba.
Makolo amehamia kwa Mpole.
Acha jazba, acha jazba.
Saddam
Makolo!
Acha jazba. Acha jazba.
Makolo!
Mayele hajafunga, acha jazba. Mayele hajafunga leo.
Wewe anakusajili Mpole.
Kwa leo mpo sawa leo. Mayele amekosa mfungaji bora. Unajua kwa hali ya sasa hivi mmesikia ndugu? Unajua nasikia brother. Nisikize vizuri. Nisikize. Unajua mwaka jana Simba kama Simba kuanzia mfungaji bora mpaka wachezaji wote wakawa wamechukua wote kiatu bora kiatu. Sasa hawa sasa hivi kisaikolojia wako sawa. Kwa mfano sasa hivi mfungaji bora hakuna. Huyu Mayele ametetema tetema, mwisho wa siku amejitetemesha mwenyewe leo. Kwa hiyo kwa vyovyote hawa hawana issue. Na kisaikolojia wao sasa wako sawa. Mimi mwandishi wa habari nafikiri na ofisi yangu ya duka hapa nauza hapa, niko hapa duka hapa, duka langu la simu hilo hapo. Kwa hiyo ni kidogo na wateja, watu hao ni watu wadogo hawana lolote hawa. Hapo mimi na watu wadogo.
Baba. Basi atuongee hivi.
Hapo wadogo zangu.
Huyu ni Mandonga.
Hapo naweza nikapiga mtu.
Ndugu mwandishi umesikia? Yaani yule jamaa kama bondia ni Mandonga, si umemwona? Na kozi moja yule kalala mbele. Si nakwambia si ndio naongea ni mabingwa. Angalia jezi yetu naivaa. Nini?
Muuaji wao huyu hapa.
Asante mabingwa. Sadam Kamsoko sabuni huyo hapo. Ni Yanga Afrika pacha wangu. Ni pacha wangu ila alikuja kidogo na jazba, ila namtuliza kwamba Yanga Afrika mwaka tumefanya vizuri, tumebeba kombe. Asante sana. Ahmed Ally anazidi kukonda ndani ya Simba. Tunamshukuru Haji Sunday Manara kompyuta kuja Yanga Afrika, katurudisha makombe yetu yote. Nadhani moja tunalibeba Jumamosi. Makombe matatu yote. Alibeba makombe ya kupola. Simba Sports Club makombe ya kupola. Leo hii sisi Yanga Afrika yangu wewe, Manja hajaona makombe wakati anabeba Simba.
Walipola kwa misimu minne mfululizo.
Manja hajaliona kombe hata moja. Sisi leo Mo yule pa tumemwacha anauza beti za Tiger. Fake kabisa, ukiweka siku mbili tu zinatoa utovu. Tumemwacha nje, hatujamlunda ndani. Namshukuru sana Mama Samia. Lakini hawa Simba Sports Club walibeba makombe yetu kwa kupola. Ndio maana Yanga tulikosa magoli nani makombe mangapi? Mara 4. Leo hii baba kazi imerudi.
Mtani nafasi ya pili.
Naam.
Kama mtabatika kubeba FA mnakutana ngao ya jamii.
Sasa napiga.
Tutegemee kipi?
Yani yule angekuwa watatu, so nafasi ya pili. Nilikwambia Mbeya kule. Yes, ka Mbeya. Angeomba hata mechi ya kirafiki tucheze naye kule. So huko yani yule Simba, yani yule kama mke wangu popote pale fresh tu. Yani yule Simba angeniomba mechi toka Mbeya kwamba bwana yeye mimi Mwanza sijaelewa. Mwaka huu nimempiga mara hizi mbili, katoka sare mbili, nimempiga mara hizi mbili, alishangilia sare mwaka huu. So ushindi, kashangilia sare mwaka huu Yanga Afrika. Yaani tulivyosema kwamba wale Simba muda wote baba, si usajili wetu uko vizuri, tuna Aziz Ki, tuna Kambole, tuna Bernard Morrison, tuna yule mwanani Lomalisa. Yanga Afrika nakuja kuzitatiza zaidi.
Hamisi, nikukatishe, unajiita Hamisi Aziz Ki.
Naam.
Huyu nimesikia anajiita Faisal.
Mimi mwenyewe hapa, mimi mwenyewe namaliza.
Mnagawana wachezaji.
Naam.
Nikuuliza swali Faisal.
Kwanza unitambulisha unijue kwanza unaongea na nani.
Utajitambulisha kabla kujitambulisha, kutana kwanza na za kichwa.
Sawa, niulize swali.
Mayele kakosa ufungaji bora.
Ndio.
Lakini tunafahamu Mpole kapata heshima hiyo NBC Premier League 2021 2022. Wewe unalizungumziaje ukiwa kama mwananchi?
Mimi nikiwa kama mwananchi tunasema Nyumbani kwanza kuchukua George Mpole kiatu mimi binafsi nimependa, lakini kitimu kishabiki bado sijapenda kwa sababu mchezaji wangu wa Young Africans amekosa kiatu cha ufungaji bora. Lakini Mpole amechukua kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, ni Mtanzania mwenzetu. Mimi binafsi nampongeza, aongeze jitihada, achukue tena mwakani.
Mechi karibuni tatu hivi Mayele hajatetema. Na kama tunavyojua raha ya wanayanga ni kuona Mayele akiwatetemesha. Msimu unamalizika mjatetema, hili unalisemaje?
Msimu umemalizika tujatetema, lakini bado tuna furaha ya Faisali kupiga goli hapa na Luiko. Luiko sijui unakufahamu?
Huko sikufahamu.
Ukufahamu nauli yake 7,000 kutoka hapa hadi Luiko nauli 7,000. Yaani ni mbali sana.
Yaani lile goli
Goli alopiga lile nauli yake kutoka hapa hadi Luiko nauli 7,000. Yaani umbali wake.
Kwa hiyo unataka kuniambia goli alilomtandika mtani alililipia nauli?
Lile lilipewa nauli yani sawa kutoka Kariakoo pale Chamanzi mpaka Bunju.
Sasa nauli hiyo alilipa nani? Faisali mwenyewe au mlilipa nyie wanasongea?
Wananchi tulilipa.
Mlilipia lile goli?
Tulilipia lile goli.
Mnakutana ngao ya jamii ikiwa kama Yanga mtabahatika kuchukua kombe la FA. Tutegemee mechi ya aina gani?
Kwanza nakuahidi, shika maneno yangu, ile mechi ya FA nani Mayele tunatetema. Leo wenyewe tulifanya tuteteme, lakini
FA.
Kapige magoli.
Kibendera tumemfuatilia, tumemmoja sasa msinichukulia watu wote, mimi ni Simba damu.
Kapige magoli.
Ile goli alofunga Mayele ni kawaida, ile halali kabisa.
Mmemhoji wapi?
Amefunga goli. Mayele amefunga goli, Kibendera amekataa.
Kibendera mmemhoji wapi?
Si FBI wa Yanga.
Tumemwoji. Wewe Yanga hujui kama serikali imemwoji ile.
Sisi ni FBI.
Nyie.
FBI wa Yanga sisi.
Yanga serikali imemwoji. Yanga serikali imemwoji ile Kibendera, sasa mimi Simba damu nilikutaka Mayele achukue kiatu.
Si popote afu si ndio 44 madrasa.
Bana, mtani wako katangaza kocha. Umemuona?
Wale walikuwa wanatafuta kocha mwenye CV ya kuvaa barakoa mkononi na kweli wamempata.
Ndugu yake Onyango. Kaka yake Onyango.
Kocha amefunga barakoa mkononi, wewe umemwona?
Posti Ahmed ilisema unaweza ukalala ukaamka ukakuta Simba nusu finali.
Nani? Ahmed Ally. Hasa Ahmed Ally kwenye wasemaji wote wameweka Ahmed Ally. Umeambiwa
Wao wanamuita semaji wa kafu yule.
msemaji wa kafu, kafu labda alipumba.
Yalipumba. Kafa yalipumba. Kafa yalipumba, kafa yalipumba.
Sio kafu ya mpira.
Kafu.
Kafu ya mpira umeambiwa kuna mtu anaitwa Bugatti, Haji Sunday Manara.
Shirikisho la mpira barani Afrika. Ndio.
Yaani unaweza kusanya wasemaji wote wa ligi kuu afu kamweka Sunday Manara peke yake Haji Manara, yeye ndo star wao. Yaani yule master. Yaani kama Yanga bado ndo Mayele wetu.
Wenyewe wanasema wamewachia mwaka mmoja, msimu unaofuata linarudi.
Sasa wewe blaza, kikosi cha msimu unaokuja watawale, sidhani kama ngao jamii watakubali kuleta timu uwanjani. Pembeni kuna Morrison, kushoto huku kuna Msuva, katikati pale kuna Aziz Ki, pembeni kuna Faisali mzee wa mita, nauli unapoenda wewe 800 sijui 700, ana Babu Kaju Shua Boy mzee wa kudarasa darasa pale katikati pale.
Babu Kaju Shwaboy.
Alafu nyuma kuna mtu anaitwa Litombo Bangara. Alafu nyuma kule umeona?
Deka Kifaransa.
Kifaransa hiyo. Yaani Kifaransa hiyo. Umeelewa?
Kwa kumbe msimu unaokuja Mayele atasugua kwa Aziz Ki.
Hawezi kusugua, watu wanaingia.
Kikosi umekipanga, kikosi umekipanga.
Yaani wote wanaingia kucheza kwamba kutakuwa kuna Aziz Ki, kutakuwa kuna Mayele, kutakuwa kuna Morrison, kutakuwa kuna Msuva, kutakuwa kuna, yaani wewe blaza mimi niache kwanza. Kwa jina naitwa Saddam Hussein Saidi Sabuni Masoko Kamusoko Yanga Damu siachi hela.